Haya bwana, nakwambia sasa ndio tunaendelea kusukuma sukuma ile kazi ambayo tunafanya pale mahali panaitwa Melelo. Melelo bwana, kazi mzuri inajiuza. Huyu client alipenda kazi yangu, aliona kazi yangu pale kwa channel yangu ya YouTube akaifurahia na akaipenda, akaniambia, "Musa the King of Roofing, kuja unifanyie kazi." Na ndio maana leo niko huku bado naendelea kumfanya hiyo kazi ya roofing pale, ile kazi ambayo ni smart roofing ambayo ni unique. Nataka kuanza by Monday, hiyo roof ya juu ikue iko karibu kuisha. Next week tutamalizia hiyo nyumba huko juu, ndio hiyo nyumba ikue imeisha story ya mbao. Tuanze story ya fascia board pamoja na PVC, tukielekea polepole tukimaliza hii nyumba tutachukua kama 3 weeks tuwe tumemaliza. Hii nyumba ni kubwa kulingana na ile kazi ambayo nafanya mimi. Hii nyumba naweka fascia board, naweka gutters, naweka mabati na ceiling za kuzunguka na zile za juu pamoja na dirisha za juu. Kwa hivyo mimi naambia client, please mnipee kazi niwafanyie kazi mzuri, niwatengenezee roof. Usikubali ujenge nyumba yako vizuri kutoka chini alafu uende tu uokote fundi yoyote akuja kuharibia nyumba. Hapana, ingia pale kwa channel yangu ya YouTube uone kazi zangu pale, nimezipanga hapo. Kazi mzuri inajiuza. Mimi shortcut hapana. Kama kazi yako ni ya shortcut, please usinitafute mimi. Mimi nataka kazi ambayo unafanya vizuri kutoka mwanzo hadi kumalizia. Na ndio leo nawaambia client ule ambaye ataiona hii nyumba, usinipitishe hiyo kazi yako. Hiyo kazi yako naiomba sana, unipee kazi, nikufanyie kazi mzuri kama hii ama hizo zingine ambao utaziona pale, ama zaidi ya hizo kulingana na design ya nyumba yako venye inakaa. Roofing inatokana na design ya nyumba venye iko, na mimi shortcut sitakangi. Please naomba kazi, unipee kazi. Kama kuna rafiki yako anataka kuwekewa roof, usinipitishe hiyo kazi. Unipee kazi, niwafanyie kazi. Mimi nimeamua nijitolee ni post kazi zangu pale kwa YouTube ama kwa FB, ndio maclient waache kuharibiwa nyumba, manyumba zenyu iache kuharibiwa roofing, iache maroofing zenyu ziache kunyesha, maroofing zenyu zibadilishwe madesign. Manze, nimebomoa roof mingi sana na hiyo ndio kitu imefanya nikaona ni mzuri ni post kazi yangu pale, ndio ule ataona asitengenezee roof mbaya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kuna wale client ambao wanasema sijui nini ati hizo roof ni mimi nimefanya. Unaweza record aje kitu ambayo sio wewe ndio umefanya? Eh? Mimi mwenyewe ndio natoa design. Mimi hata nikikuja kwa site yako, kwa nyumba yako, usinipee plan ya hiyo nyumba. Mimi mwenyewe na decorate roof na kulingana na design yangu, kulingana na venye nyumba yako umejenga. Mimi plan sitakangi. Sitakangi juu plan yenye watu wanachora ni ile plan mambo kitambo, ile plan ambayo imepitwa na wakati, na mimi sitaki hiyo. Mimi najitolea nifanye roofing ambayo ni unique, roofing ambayo ni ya kisasa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mungu mbele. Kazi kwa bidii.